Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimeweza kuja hapa kwa ajili ya kuweza kuyazungumza machache ambayo yapo kwenye taifa letu, lakini tutumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kuniwezesha mimi na yeye kuweza kuwa salama, na Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza na tuepushe na mitihani mbalimbali katika ulimwengu huu wa kidunia. Tumie nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wetu wa dini, viongozi ambao wanafanya kazi kubwa sana, kazi ya kuweza kulea nyoyo za binadamu kabisa, ambao binadamu huyu leo anaweza akakengeuka akawa nani, lakini viongozi wa dini jukumu lao kubwa ni kuweza kulea nafsi zao. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka sisi wa Tanzania kuwa salama salmini, na wale wenzetu waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na sisi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuongoze salama, tuepushe na mitihani ya hapa na pale, lakini kwa yote ampe rehema, ampe neema na baraka, maisha marefu pia daktari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya leo nina machache kwa mtizamo wangu na nimekuja hapa kuweza kuzungumza kama anavyozungumza Polepole, kama anavyozungumza Gwajima, kama anavyomzungumza Yona, kama anavyozungumza mimi Kombo. Lengo si kana kwamba tunakinzana kimawazo na kina Gwajima, tunakinzana kimitizamo kwa sababu kuu zifuatazo, kwamba kila mmoja ana uelewa wake. Mimi nina uelewa wangu, Gwajima ana uelewa wake, Polepole ana uelewa wake, kila mmoja ana uelewa. Tunapozungumza maneno kama haya, lengo letu kubwa ni kuweza kutengeneza. Tunaposema kutengeneza, ni kuweza kutengeneza jambo katika uwiano uliokuwa sahihi. Ndugu zanguni, mimi niseme tu, tunaona mitandaoni minong'ono ambayo ipo, maneno ambayo yapo, na tunaona hata ufuatiliaji wa watu mitandaoni, mitaani, kuhusu viongozi ambao walikuwa wanaaminika. Tunapozungumza viongozi ambao walikuwa wanaaminika, tukizungumza Polepole ni kiongozi ambaye aliaminika, tukimzungumzia Gwajima ni kiongozi ambaye aliaminika, ila Mange Kimambi si kiongozi ambaye aliaminika na hajai kuwa na nafasi au kupata bahati ya uongozi. Mimi kama mwanaharakati huru lazima niyazungumze haya kwa lengo la kuweza kuwekana sawa, tusipotoshane. Jukumu letu sisi binadamu, hususan sisi wa Tanzania, ni kulinda amani yetu sisi wenyewe. Mimi simwangalii mtu ambaye yuko juu, namwangalia mtu ambaye yuko chini. Ndio maana nimekuwa nikimuunga mkono juhudi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kiu ya rais wetu ni kuangalia maisha ya Watanzania waliokuwa chini kwa kutunza amani ya nchi, na rais wetu amekuwa ni kinara katika swala zima la amani. Hata juzi tuliweza kumsikia akizungumza na viongozi wa dini ya Kiislamu pale Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam kule, jinsi alivyokuwa akizungumza kuhusiana na swala hili la amani, na vyote nitakuja kuvigusia. Lakini pia nikamsikiliza Gwajima juzi ya kwa yale ambayo yeye binafsi aliyoyazungumza. Mimi kama mwanaharakati huru naweza nikasema tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, mtu kuwa ndani ya uongozi alafu akakengeuka akaanza kutoa siri za uongozi haimaanishi kwamba yeye ni shujaa. Hamna, si ushujaa. Ushujaa siku zote ni kukaa kimya. Kukaa kimya kwa maana kuu moja, kama jambo naliona linaenda tofauti na vile, ushujaa wako unapaswa uonyeshe, uende uso kwa macho kwa yule mtu ambaye unahisi kwamba anaweza katatua lile jambo. Kumrushia maneno kiongozi, kumsemea maneno mabaya kiongozi wa nchi kwenye mitandao ya kijamii haina maana kwamba inatengeneza. Hiyo bado inazidi kukuharibu wewe mwenyewe unayetoa maoni kama Gwajima, na inazidi kukuharibu kama wewe Polepole, kwamba kwa maana eti kutoa maoni ndani ya mitandao eti ndo utasaidia. Wakati walikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa maoni wakiwa ndani kule, licha kwamba wanaambia walikuwa wanatoa maoni yalikuwa afanyiwa, sio kweli. Mimi nakataa. Napozungumza mimi nakataa. Huyu Polepole, tunakuja upande wa Polepole. Polepole ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi mkubwa sana kule Cuba, na alikuwa na vituo kama vingapi, kama vitatu hivi vya kufanyia kazi. Ushanifahamu? Napozungumza alikuwa na vituo, yeye ndo mkuu wa vituo. Angetengeneza system yeye kama yeye kule, kwamba licha kwamba kuna maelekezo ambayo labda anapewa bwana, ili nchi kwa balozi taratibu ni hizi, na mabalozi wanaishi kutokana na protokoli zao za kidiplomasia. Ushanifahamu? Kwa Polepole alikuwa na uwezo wa kuendesha, kuambia watumishi wake, bwana, kwa mujibu wa kuweza kuibrand nchi yetu tufanye hivi, kwa sababu unapokuwa kiongozi ni lazima uwe creative, ni lazima uwe mbunifu. Kwa maana ubunifu ni nini? Tuulize, niwaulize tu swali dogo. Christian Paul Makonda alipokuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, je, aliamua kufanya ziara za kusikiliza kero za wananchi? Je, ilikuwa ubunifu sio ubunifu? Ilikuwa ni ubunifu. Aliweza kutekeleza kile alichokiamini kwa vitendo. Ushanifahamu? Kwa hata Polepole angekuwa na wazo kipindi yeye ni kiongozi, Angefanya ubunifu, lile jambo lingewapendeza mpaka watumishi wenzake, lingewapendeza mpaka waliomteua, kwamba kweli Polepole anatumia mbinu fulani kuweza kutengeneza mazingira na kuiaminisha serikali juu ya kazi yake kuu inayoifanya. Ikiwa na maana kuu moja, tulimuona Paul Makonda akiwa mwenezi, alichokuwa anakifanya, wengi tulikuwa mashahidi. Je, Makonda baada ya kuondolewa kwenye nafasi ya uenezi alitoka, alikaa pembeni akaanza kuzungumza? Au Makonda baada ya kuondolewa na Mzee John Pombe Magufuli, je, alikaa pembeni, aliweza kuzungumza? Jibu kwamba Makonda hakukaa akaja akazungumza. Watu wengi walitolewa katika system, wengi sana, tena katika kipindi ambacho ni kibaya sana, ambacho Polepole yeye alikuwa ni mwenezi kipindi kile. Kipindi kile ndio kiliminya demokrasia. Watu wengi wanalalamika, hakukuwa hizi 4R ilikuwa bado hazijafika. Wengi wanajua demokrasia ya Tanzania, make kila kiongozi anaingia na falsafa zake. Daktari John Pombe Magufuli aliingia na falsafa zake kwa mtizamo wake, aliona falsafa hizi ataweza kwenda kwa sababu lengo ni Tanzania. Demokrasia ipo lakini nchi kwanza. Ushanifahamu? Alipoingia na falsafa zake ya kwamba sisi Tanzania hatuiendekezi siasa, hatutaki siasa, mambo ya demokrasia hatuyataki. Tunachotaka sisi ni nchi kwanza. Na Polepole kati ya watu ambao walikuwa wanashinikiza kwamba demokrasia iuawe, mmojawapo ni demokrasia ilikufa. Ndio maana alipoingia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan akasema kwanza jambo demokrasia lazima ipewe nafasi yake. Kupewa kwa nafasi yake demokrasia kwa maana kuu moja ni kwamba vyama vya kisiasa ni lazima vipewe na nafasi, viwe na nguvu, lakini vifanye kazi kwa mujibu wa taratibu za nchi. Ushanifahamu? Tunaona Chauma, tunaona vyama vingine, tunaona hata vyama vilivyotoka katika utaratibu wa nchi kama Chadema, na maana walizungumza maneno ambayo si salama kwa raia wa Tanzania. Ndio maana tunaona leo Chadema imeenda kiongozi wake yuko mahakamani, kashapelekwa nani gerezani, yuko mahabusu in short. Ushanifahamu? Kwa sababu gani? Aliondoka katika misingi. Kipindi hicho demokrasia isharejeshwa, akaondoka katika misingi kwa kujiona yeye ni bora kuliko Watanzania wote. Maana changamoto kubwa inayokuja kwamba viongozi wengi wa kisiasa wa vyama vya upinzani ni watu ambao wao wanaona kwamba wao ni bora kuliko Watanzania. Kwa hiyo wao wasipotekelezewa wako tayari kuanzisha vurugu, wasipotekelezewa kwao wapo tayari kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hapa tukimwangalia Polepole, Polepole kipindi cha awamu ya tano yeye ndo alikuwa mwenezi. Tunapozungumza mwenezi ndo aliwaua wenzake, na maana alikuwa anaendesha chama bila ya competition. Kwa upande wa Polepole, yeye kama yeye, chama kilikuwa hakina competition. Je, CCM ilikuwa inashindana na chama gani kipindi hicho? Na maana jibu lilikuwa hakuna chama ambacho kinachoshindana nacho, lakini uongozi wa nani katika nafasi ya CCM ni Polepole. Ushanifahamu? Lakini alipoingia rais wetu ambaye Polepole anataka rais wetu eti ajiondoe katika nafasi ya
Rais wetu alichokifanya yeye ni kurudisha usawa wa kisiasa. Leo tulikuwa tunamuona Tundu Lissu. Tundu Lissu alikuwa hayuko ndani ya nchi, alikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo tunapozungumza tujaribu kuangalia kipindi fulani Tundu Lissu alikuwa na power ya kuweza kuzungumza haya, kwa sababu hata kipindi hicho huyu Gwajima hakuwa na power ya kuweza kumsema Dr. John Pombe Magufuli. Unajua wengine wengi wao wanamuonea tu rais wetu, wanamuonea kwa kumsema vibaya kwa sababu ya upole wake. Lakini wakae wakijua kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan huyu ni amiri jeshi mkuu, ni amiri jeshi mkuu, na wakae kwa wakijua kwamba wanaoyazungumza kuna watu lazima watachukua majukumu ya kwenda kuwashtaki. Kama mimi nitawashangaa sana NIDA, nitakachowashangaa NIDA ni kitu kimoja. NIDA na tume ya uchaguzi. Ni tume ya uchaguzi. Mimi binafsi yangu mimi ningewaomba kwamba Polepole aje atupe ushahidi. Kwa sababu mwisho wa siku, jamani, niseme kitu kimoja. Mwisho wa siku hawa viongozi wanaozungumza, Polepole anazungumza, Gwajima anazungumza, wenda wanazungumza, watu wanashangilia, lakini jambo la kwanza, amani ya kila Mtanzania ndio kitu pekee cha msingi, ndio kitu pekee cha msingi. Hao watu wanazungumza maneno wanazungumza, sisi naweza tukachukulia kwamba ni mitandaoni tu, hawana nguvu, ni mitandaoni tu. Ni kweli ni mitandaoni, lakini unakuta watu kama hao wakishindwa kusikilizwa katika mitandao, watu kama hawa kuunda magenge ya kihuni hawashindwi, ili waaminike kwamba wanayoyasema wao ni sahihi. Nieleweni kwa makini. Watu kama kina Polepole, watu kama kina Gwajima kuunda magenge ya kihuni yakafanya vurugu hawashindwi. Kwa nini hawashindwi? Sababu ya kwanza, hawashindwi kwa sababu wataunda yale magrupu magenge ili mradi yafanye matukio. Yakishafanya matukio, watajua wenyewe watafanya kisiri au kinamna gani. Wakishafanya yale matukio yataaminika ya Yale wanaosema wao ni sahihi. Ndio maana yule kichaa kule Marekani, yule Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi mimi namuitaga kichaa, maana kuna kipindi aliposti taarifa zangu ambazo yeye binafsi hazijui. Ushanifahamu? Kwa hiyo Mange Kimambi mimi namuonaga amnazo, amnaga kitu. Yule pale akishaamka tu akijisikia mwenyewe anapojisikia ndio hivyo hivyo. Inategemea ganja aliyovuta inampeleka kushoto au inampeleka kulia. Yule kichaa kule wameanza kumtumia au kina Polepole na kina Gwajima. Wameanza kumtumia ahamasishe maandamano. Na nazungumza hili kwa Polepole naweza nisiwe na ushahidi zaidi. Ila kwa Gwajima naweza nikawa na ushahidi mkubwa sana. Hata katika speech yake ya Gwajima aliyokuwa anazungumza siku ya jana, amezungumzia swala la maandamano, amegusia swala la maandamano. Ina maana tayari wameanza kuconnect na nani? Na Mange Kimambi. Eti wahamasishe maandamano ili maneno yao kina Gwajima wanaozungumzwa yaweze kuaminika, kwa hiyo kina Gwajima wanazungumza kitu sahihi. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali yangu, wazungumzaji hawa, maneno ni kitu kimoja kibaya sana, hususan sasa hivi tuko katika wakati wa uchaguzi. Tunapozungumza wakati wa uchaguzi ni wakati ambao ni sensitive kupita wakati wote, kwa sababu kuna watu wengine watatumia, wanazungumza maneno yao, wengine wanaweza wakapitisha makundi yao, licha kwamba nchi yetu tunashukuru kwamba ni nchi ambayo imejipanga kiusalama, ni nchi ambayo iko vizuri kiulinzi kutokana na rais wake na viongozi wake, kiongozi wa mkuu wa usalama, jeshi la polisi, si mkuu wa jeshi la polisi IGP huko. Tukija huku tukiangalia upande wa jeshi lenyewe liko imara kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kuhakikisha ni wananchi wao wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini licha kwamba nafasi zote ziko imara, lakini watu kama hawa, kama wana uwezo wa kuratibu kitu fulani, wanaweza wakapanga mikakati michafu. Tunapozungumza mikakati michafu, unajua mtu anapotaka kukuchafua, mtu anapotaka kuichafua serikali, anaweza akaandaa makundi ya kihuni, akaandaa tu watu wa kihuni wakawaumiza watu tu bila sababu, kwa sababu watatumia upenyo ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo Polepole, Gwajima, nyinyi ni Watanzania, ni watu wenye nchi yenu na mnasema mnaipenda Tanzania, na kama mnatoa maoni kwa vile mnavyoona nyinyi ni sawa, mimi ushauri wangu, haya maoni kwa sasa tungemwachia rais wetu akaingia katika kugombea, akagombea, akamaliza, baadaye tukapata nafasi mkaomba hata appointment. Nyinyi ni viongozi, mshanifahamu? Sasa hivi mngeungana, baadaye mkamfuata hata kiongozi. Kiongozi, sisi kweli tulikuwa tunazungumza kwa haya, ile tuliacha kipindi hiki cha kampeni, lengo tukupe nafasi ushinde, ili na sisi tuje tutoe maoni yetu yale. Kwa sababu gani? Polepole anaweza siwe mbaya, wala Gwajima anaweza siwe mbaya, ila kuna watu wakatumia majina kina Gwajima, zikatumika vitu vya ajabu, ikaonekana Gwajima na Polepole ndio waliosponsor haya mambo. Na ndugu yangu Polepole, hakikisha sana usije ukachafuka kwa sababu ya Mange Kimambi. Hakikisha sana usije ukachafuka, kwa sababu Chadema na wao watatumia upenyo huo huo, kwa sababu hawaingii kwenye uchaguzi. Watatumia upenyo huo huo kwa sababu kama unavyoona Chadema wanasukuma ajenda za Polepole na Polepole anasukuma ajenda za no reforms. Na tukija kwa Gwajima na yeye sasa hivi hasukumi ajenda za CCM, anasukuma ajenda za no reform na ajenda za nani? Ajenda za Mange Kimambi. Sasa hoja kubwa hapa ni ipi? Hoja kubwa, umakini unahitajika. Usikubali wewe kuwa chanzo cha kutumiwa jina lako kwa ajili ya kuweza kuvuruga amani ya nchi. Kipindi kama hichi kuna watu mataifa mengine hawapendi kabisa amani tulionayo, hawapendi mambo mengi. Ushanifahamu? Hawa watu wasije wakatumia mgongo wa Gwajima, wasije wakatumia mgongo wa Polepole kuja kutuharibu sisi wa Tanzania. Sisi wenye hali ngumu tuko wengi sana kwenye taifa hili. Na mimi kama Ahmed Kombo, mwanaharakati huo, ninazungumza kwa lengo la kuitakia amani nchi yangu. Ina maana amani inapokuwa, nchi inapokuwa na amani, mwananchi wa kawaida anakuwa na amani ya kwenda kutafuta ugali wake. Kuna miaka ya 2010 na ngapi, 14 sio 12 sio 10 na ngapi, kulikuwa na maandamano toka Kariakoo. Kulikuwa na maandamano toka Kariakoo, na hii ilikuwa ishakaribia kipindi cha utawala wa Dr. JK, Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna maandamano walipelekwa, nakumbuka walipelekwa Mgambo wakashindwa. Kipindi nilikuwa nasoma, nakumbuka nilikuwa nasoma, nilikuwa kama si nilikuwa si ni form ngapi? Nilikuwa niko chuo nahisi. Ushanifahamu? Wakapelekwa polisi wakashindwa, mpaka alipoenda wanajeshi, ilikuwa ni issue ya wafanya biashara. Ushanifahamu? Lakini chokochoko tu za watu waliingiza chokochoko, mambo yakawa tofauti kabisa. Sasa mambo yaliyotokea miaka ya nyuma tumeshajifunza na yameshatokea, hatutaki yarejee. Ndio maana rais wetu kilio chake kwamba watu wasitumike kwa ajili ya kuweza kuharibu taifa lao. Rais yule kashika msahafu. Kwa watu wanaoamini imani kwamba mimi nimeshika msahafu huu siwezi kukengeuka, kwa sababu nikikengeuka, nikitoka katika ile kiapo nilichokula, ina maana nimemsaliti Mwenyezi Mungu. Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kumsaliti Mungu wake hata siku moja.
Mtu yeyote anayeshika kitabu cha Mungu akakisaliti, huyo mtu huwa analaaniwa. Nasema tu ukweli, kwa sababu kitendo cha kuapa ni hatari. Kitendo unaapa, unashika maneno matukufu ya Mungu, alafu unaapa, alafu kakengeuka, lazima mtu alaaniwe. Kwa kiufupi, rais wetu anajua kwamba ameapa kwa mujibu wa misingi, ndio maana jukumu lake kubwa ni kuweza kuilinda amani ya nchi. Tukija kwenda Polepole, wameapa, lakini je, walioyaapa ndiyo wanayoyatekeleza? Jukumu lako wewe kama kiongozi ni hili moja. Umeona changamoto sehemu, tafuta njia nzuri ya kuweza kutengeneza mazingira ili uweze kuondoa lile tatizo. Leo mtazungumza hiki na hiki, hiki na hiki. Sisi tunajua hizo ni propaganda za kutaka kumchafua Mheshimiwa Rais, za kutaka kuichafua nchi. Wewe Mtanzania, kama kweli una maoni sahihi, kama kile kiwenda wazimu kingine si kiko nchi gani kile kidada, sio kinajiuza kile kidada. Kina matusi utafikiri kama hakuzaliwa na wazazi. Na mimi nishawahi kuzungumza, ukimwona mtu yote anatukana sana, kaa ukijua huyu mtu ni mtu ambaye anauza mwili wake. Ushanifahamu? Ni mtu ambaye anauza mwili wake. Nilijaribu kufanya mimi binafsi, nilijaribu kufanya research, nilimuona mtu ambaye anakatika mitandaoni. Sasa huyu hivi kweli atakuwa ni mtu mwenye akili timamu? Atakuja kutoa ushauri sahihi? Ndio maana mwisho wa siku ameishia kutukana, anatukana viongozi wetu. Kwa mimi ninachojaribu kukisema, kina Polepole, angalieni majina yenu yasikatumika na makundi mabaya kwa ajili ya kuweza kutuvurugia amani yetu. Na mimi ombi langu kwa serikali, ili kulinda hichi kitu, kama Polepole au Gwajima amekosea popote, vyombo vya sheria vichukue jukumu lake, kama wawekwe ndani ili uchaguzi upite, ili sisi tuwe na amani. Wakitoka waendelee na mambo yao. Sisi tunafanya hivi kwa sababu gani? Mimi binafsi natoa maoni kwa sababu gani? Ili mradi Polepole apate ulinzi. Na maana kuwekwa ndani kwake ni ulinzi. Watu hawatatumia jina lake kuja kuharibu nchi. Kuna watu wakati huu wamekaa wanaangalia nchi gani na uchaguzi, nchi fulani. Kama hiyo nchi na uchaguzi, tuiletee vurugu. Mimi nawaambieni ukweli. Tukiangalia mataifa ya wenzetu, jamani, hatujifunzi. Walidai haki, tulianza kuangalia hivi haki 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 haki. Yaani mtu tena maisha yao mazuri na wanawekewa hela ya kula na wanaume wanaozeshewa bure. Wakadai haki haki haki. Kwa Gaddafi hali ni mbaya. Tukienda ndugu zetu majirani hapa, tukienda Kongo, tukienda Burundi, tunaona, ushanifahamu? Kwa hiyo unapodai haki, angalia wewe mwenyewe unaidai haki, unatenda haki. Usiende kudai haki kabla hujatenda haki. Sisi Watanzania ni tunapendana sana, ni watu wenye umoja, tusikubali kuyumbishwa. Uoga ni bora kuliko kuichafua nchi yetu. Kuna watu hata rais alizungumza juzi kati, sio kila ndio hivyo tena, siwezi kuyanukuu, ila kuna watu yani watu tu wanaumia, kwa nini Samia ni rais? Yani watu tu wanaumia, kwa nini Rais Samia ni rais? Yani watu tu from nowhere. Ndio maana wanaongea wanahangaika wabadilishe uongozi, wamuondoe, au hawezi kumuondoa Rais Samia. Rais Samia amewekwa na Mungu. Nawaambieni ukweli, Rais Samia amewekwa na Mungu. Hata wewe hapo ulipo kwenye nafasi yako, kama uko kwenye nafasi au ni baba wa familia au umeoa, nafasi hiyo kakupa Mungu. Kwa hiyo usishindane na Mungu. Yaani ukishindana na uongozi wa Rais Samia, unashindana na Mungu. Ukishindana na nafasi ya mtu mwingine yeyote, unashindana na Mungu. Mungu ndiye mwenye kuchagua riziki yako wewe iko wapi. Bwana Kombo iko hapa, bwana fulani iko hapa. Mimi leo nilikuwa natoa maoni kina Polepole, angalieni majina yenu yasije yakatumika na watu wanaotaka kulichafua taifa. Gwajima, angalieni maneno yenu yasije yakatumika kama kina watu Mange Kimambi. Mange Kimambi najua Marekani wanamfukuza si muda mrefu. Ataanza kuomba radhi muda si mrefu, kwa sababu mipango yake yeye bado anaumia. Kwa nini serikali inashikwa na Chama cha Mapinduzi? Anasema riski yoyote iko mikononi mwa Mungu. Usiumize kichwa, kwa nini huyu ni hivi? Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Usigazibike, usikasirike. Mungu ndiye anayepanga. Kama wewe unauliza kwa nini Daktari Samia ni rais, kwa nini wewe uko na nafasi hiyo? Kwa nini wewe ni baba wa familia? Kwa nini wewe unaishi kwenye hiyo nyumba? Na maana Mungu anaweka kupangia nafasi yako. Kikubwa usione choyo nafasi ya mwenzako. Kinachoendelea sasa hivi wala sio kudai haki, kwa sababu anayedai haki mwenyewe unakuta ni tapeli. Anayedai haki unakuta ni tapeli. Wewe ni tapeli, unadai haki ya nini? Dai haki ukiwa na wewe mwenyewe ni mtenda haki. Mimi niseme nashukuru sana kwa kunisikiliza siku ya leo. Asanteni sana, tutakutana siku nyingine, tusameheane kwa pale tulipokosea. Lengo ni kuweza kueleweshana, kuweza kuilinda amani ya nchi yetu. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, asanteni kwa kunisikiliza.